Mziwaziwa wengine wanauita mdatu. Huu mjani una kazi nyingi sana na una faida nyingi sana katika tiba. Una kazi nyingi sana na una faida nyingi sana katika tiba. Kama tunavyoona hapa, umeota mwingi sana hapa ofisini kwangu, nyumbani kwangu, na mimi nimeona niwape faida kwa sababu niko naong'oa hapa, nataka nikatengeneze dawa kwa ajili ya kwenda kumtibu mtu. Sasa nikaona simu ninayo hapa, basi niwape faida. Mdatu au mziwaziwa. Ukichukua haya majani na mizizi yake ukasaga ukawa unga, na ukachukua unga wa mzalia nyuma, ukachukua mkumbi, ukachukua ya mkumbi, ukachukua na mfureta, ukachanganya pamoja na mjafari, akawa anakunywa mtu asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 mpaka wiki 2. Basi yule mwenye PID sugu kabisa anakwenda kupona, lakini mwenye fangasi ukeni anakwenda kupona, lakini pia na UTI anakwenda kupona. Lakini ukichukua majani haya kama majani peke yake, ukayaponda ukapata unga, ukachanganya na unga wa majani ya mzalia nyuma, ukachanganya na unga wa majani ya muyunula au kivumbasi, ukachanganya na unga wa majani ya mtulatula au ndulele, ukachanganya na unga wa batinuksi, ukatumia kuoga, basi inakwenda kuondoa mikosi, mabaraa, uchawi ulioshindikana ndani ya mwili na kukimbiza mizimu mibaya na uchafu wa aina yoyote katika mwili wako. Majani haya. Lakini majani haya tiba ya jicho au mtoto wa jicho, unakamua majani yake unamiminia katika macho yako, basi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anawenda kukusaidia na unakuwa safi kabisa. Na ndugu zangu, bado tuko katika promotion ya dawa ya nguvu ya kiume ambayo ndani yake inakwenda kutibu ngiri, lakini na UTI sugu. Unakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 mpaka siku 14. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tiba itakuwa imekamilika na matatizo yako ya ukosefu wa nguvu za kiume, kuwahi kufika kileleni, misuli iliyosinyaa inakwenda kutibika vizuri kabisa. Lakini pia tuna amla poda, amla poda artificial, tiba iliyokamilika kila aina, kisukari, bawasiri na kadhalika, inakwenda kutibu, kusafisha mapafu, figo na ini. Lakini pia blood pressure inakwenda kutibu sikoseli. Amla poda, hiyo dawa ipo. Lakini kwa wale wanaosumbuka na vitambi, mwili kujaa mafuta, dawa tunayo. Lakini wale mnaosumbuka na pumu, asma, pumu ya kifua, pumu ya mshipa, basi tiba hiyo tunayo. Lakini wale mnaosumbuka na majini yaliyoshindikana, uchawi ulioshindikana, umelishwa uchawi unataka kutapishwa, basi dawa hiyo tunayo. Lakini tunasafisha nyota, tunafungua nyota, tunapandisha nyota. Lakini pia kwa wale ambao hamjui nyota zenu na mnataka kuzijua nyota zenu, lakini kutafsiriwa ndoto kila siku itakuwa ni huduma ya shilingi 2000. Unarusha 2000 yako, unaleta ndoto yako, unatafsiriwa. Lakini kujua nyota yako ni shilingi 5000. Kujua nyota yako ni shilingi 5000. Lakini kupata utabiri pia ni shilingi 5000. Kwa namba 0763220257, 0763220257 na 0686382619, 0686382619. Basi hiyo utakuwa umenipata mimi Dr. Kapilima na utazungumza na mimi. Kumbuka kuna watu wanajiita madokta Kapilima. Nasikia mwingine yuko Mwanza huko anajiita Dr. Kapilima, lakini wengi wanatumia jina langu la Dr. Kapilima Kutapeli watu. Kwa hiyo natakiwa muwe makini, na wale mliokuwa nje, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hivi sasa mizigo inatumwa pasipokuwa na shida yoyote, na kwa muda mchache mizigo inakuwa imekufikia. Kwa wale wote wa zamani, wateja wangu wa zamani ambao ilishindikana mizigo yao kusafiri, basi tunaomba tuwasiliane kwa namba hiyo ambayo nimeiweka hapo chini, lakini hiyo niliyoitaja. Tunatuma mizigo Marekani, mizigo ya dawa Marekani, UK, tunatuma Australia, tunatuma Norway, Canada, Belgium, lakini nchi zote ambazo ndege zinafika hadi Arabuni na Asia tunatuma dawa. Usikae na mateso ya maradhi katika mwili wakati suluhisho lipo. Kutana na Dr. Kapilima, atakusaidia kukuondolea matatizo yako. Mungu akubariki sana. Na huu ndio mziwaziwa, lakini wengine wanaita mdatu.